TV. Nadhani nitakuwa na swali ambalo litakuwa ni conclusive pia kwa Zuchu na management yote, lakini specifically litamgusa Salam, nadhani anaweza kaliongelea kidogo. Diamond ameongea kitu kuhusu kutengeneza ajira. Mimi I believe when you talk of an artist ambaye ametengeneza ajira nyingi kwa vijana ni Diamond Platnumz, right? Talk about Wasafi TV, talk about Diamond Karanga, Chibu Perfume and all that bunch of stuff. Diamond alikuja na initiative ya kuuza mziki wa Tanzania, Wasafi.com nadhani ni platform ambayo nadhani ilitengeneza ajira kwa vijana, lakini kwa sasa hivi hatuioni tena. Kwa takwimu ambazo ninazo tu kwa Marekani kwa mwaka 2019 kulikuwa kuna streams kwenye hizi online streams za kuuza muziki bilioni 700 na milioni 800 za Kitanzania. That's the total money ambayo wanaingiza kutokana na kuuza muziki. It's sawa eh? So mimi nataka nijue Diamond, we ni mtu ambaye unaangalia business sana, unafanya biashara sana. Wasafi.com imepotelea wapi? Changamoto ni nini na kwa nini hatuioni? Asante sana.
Kwanza nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana, na mimi napenda sana maswali kama hayo kwa sababu yanaijenga industry yetu sana. Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, masi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo haziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania wana moyo sana wa kusupport wasanii wao, ila miundombinu mwanzo haikuwa mizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pale sio kama ni bure, analiwa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake la 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo, kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa na hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inavyotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu wanatuzidi maendeleo, na unapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde, kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sisi tunalaumiwa, mnafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipoongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge. Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza muziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100. Ambao milioni 100 hiyo ukipata, na maana mtu unaweza kushoot video hata ya milioni 60, milioni 70, una uhakika na watu watapata kazi zilizokuwa nzuri. So mimi nafikiri tunairekebisha kuweka vitu vikae sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini niwashukuru sana mashabiki kwa sababu wana support sana. Imagine sisi Wasafi tunatoaga nyimbo wakati mwingine chini ya masaa 24 ina views milioni 1. Wakati mwingine ndani ya siku moja ina views milioni 1. Kama watu wana moyo wa kufanya hivyo, hawashindi kununua shilingi 100, shilingi 200, watu wanatoa, wanatusupport, watu wanatupenda. Kwa hiyo miundombinu tunaweka sawa na tunaamini itasaidia wasanii wengi sana. Labda nimjibu kama utaniruhusu kiongozi wangu Mendes, nimjibu na wewe mwingine au utalimalizia? Sawa.